Mwaka huu tu rais wenu amewaletea zaidi ya milioni 813 fedha za Kitanzania kwenye miradi yenu ya kimaendeleo. Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Barabara za Mrere kwa mara ya kwanza zimetengenezwa kwa viwango vikubwa, sio zote, kwa kiasi kikubwa. Nyie ni mashahidi. Chama cha Mapinduzi sisi ni mashahidi, lakini hata Mwenyezi Mungu ni shahidi. Wananchi wa Mrere, madarasa na vyoo kwa mara ya kwanza katika kata yenu, lakini na wilaya kiujumla, madarasa yamejengwa mengi, haijapata kutokea. Nyie ni mashahidi, mnaona. Sisi Chama cha Mapinduzi mashahidi tunaona, lakini na hata Mwenyezi Mungu anaona. Nimetoka leo hii saa 4 asubuhi kufanya ziara ya ukaguzi wa miradi za kimaendeleo kwenye kata yenu. Nimetoka Mashati Sekondari, nimekuta bweni la wanawake la kiwango cha kisasa limekamilika. Nimekuta maabara za sayansi, maabara ya kemia, maabara ya biolojia na maabara ya fizikia zimekamilika kwa viwango vya juu. Nimekuta bwalo la kisasa haijapata kutokea katika wilaya hii, lipo katika hatua za mwisho kukamilika. Nimefanya tathmini, nimegundua rais wenu katika miradi hiyo mitatu amewaletea milioni 441. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Asiyekuwa na macho aambiwe tazama, lakini tutamlazimisha hata kwa kupapasa ajue rais wetu ni nini anakifanya katika kata yetu. Nimeambiwa bado kuna bweni la wanaume linatakiwa kujengwa Mashati Sekondari. Nimeambiwa kuna madarasa 4 ya kidato cha 5 yanatakiwa kujengwa hapo Mashati Sekondari. Nimeambiwa kuna matundu ya vyoo yanatakiwa kujengwa hapo Mashati Sekondari. Niwape taarifa, ni tarehe 23 juzi tu mwezi wa 6, Daktari Samia Suluhu Hassan amewaletea shilingi milioni 281 kwa ajili ya hicho ninachokizungumza. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Mlichagua hamkuchagua? Mna rais hamna rais? Nendeni mkawaambie wenzenu wapate kuyajua hayo, wapate kusikia hayo, wapate kuokoka, wapate kuwa pamoja na nyinyi. Msiposema, miti na nyasi zitasema na zitatoa ushuhuda. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Daktari Samia Suluhu Hassan anatakiwa mitano tena. Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Watakuja wajinga wapuzi wapuzi, watasema kayafanya hayo kwa fedha za nani? Ni kodi zetu. Ala, ni kodi zetu eh? Miaka mingine mbona hayakuwepo haya, mkutoa kodi? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wana haki ya kumkosoa, wana haki ya kusema hajafanya 1 2 3 eh? Lakini sisi kama chama la wananchi tukisema amefanya 1 2 3 kizuri, wanasema ni kodi zetu. Basi kama ni kodi zetu msimkosoe, na sisi hatutomsifia. Basi moja moja tuendelee. CCM hoye! Lakini niseme tutaendelea kusema yote mazuri anayofanya Daktari Samia Suluhu Hassan, na hiyo ndiyo kazi yetu kama chama, lakini kama wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Panaposema panapofanyika mazuri tuseme na tusifie. CCM hoye! Ndugu zanguni, twende kwenye uwanda wa kidiplomasia. Usipokuwa na diplomasia nzuri kimataifa hautoeleweka. Hata ukienda kuomba fedha kutoka kwa wahisani hautapata. Rais wetu kaja Kaituliza demokrasia ya nchi, kaiweka mahali pake. Kakuta kuna vijana waliharibu haribu hapa nchini, walikuwa watomvu wa nidhamu, wamekimbia ughaibuni, wengine walienda Canada, wengine wapi na wapi huko hatujui, wanafanya shughuli gani hatujui. Rais wetu alipoingia madarakani akawaambia, wadogo zangu, rudini nchini, njooni tufanye demokrasia, njooni tufanye siasa safi, siasa ya kimaendeleo kwa maslahi mapana ya wananchi wetu. Wamekuja nchini, mambo yamekuwa shwari, wameanza kuvimbiwa, wamekengeuka, wamegeuka, wameanza kumtukana rais wetu, wameanza kumbeza, wameanza kukosoa mambo ya msingi kwa maslahi ya wananchi wetu wa Tanzania. Lakini Mungu si Athumani, malaika wa Mungu amewashukia, wamegeuka mazombi, wameanza kutafunana wao kwa wao,